Leo tumekutana hapa, tumekutanishwa na vijana wa Singida ambao wametuita chini ya kauli mbiu yao, Singida inacheza, Unity is motion. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, nimpongeze mratibu, afisa tawala wetu na timu yake inayomsaidia kuratibu jambo hili la vijana. Lakini niwapongeze kwa michezo, nilikuwa naona vijana wanajinoa kweli kweli, wanacheza. Nikasema tukiendelea kuwakutanisha, kuwasimamia, wakafanya mazoezi vizuri, wataenda kuwa madancers wazuri. Hongereni sana sana.
Sana. Nasema nimshukuru Mungu sana kwa sababu miaka mingi nimekuwa nikiwaza kuwaona vijana pamoja, lakini miaka mingi nikiwaza thamani yao ya peke yao. Yani manake kijana yeye peke yake ana nini? Serikali imuongezee nini? Jamii imuongezee nini? Sasa leo ndo tumekwenda kufungua pazia la Pamoja Dance Singida kwa mara ya kwanza. Wazo lilitoka miaka mingi kwenye moyo. Nimewahi kumuona kijana anayejua kucheza mziki kutoka eneo moja kaenda kucheza mziki sehemu nyingine akachomwa kisu, akaonekana mwizi. Nikagundua kwa sababu tu vijana walikuwa, nikagundua tatizo vijana hawafahamiani. Kwa hiyo nao sababu ya kuwaleta vijana pamoja. Hilo lilikuwa ni wazo la msingi sana. Lakini lengo la jukwaa hili ni kuonyesha kijana anatumika kwenye promotion za kampeni, lakini kijana anatumika promotion za business za watu. Kijana dance siku hizi ukienda TikTok kila baada ya peji moja ukiscroll unakutana na dance. Nikagundua dance ni biashara na tunao sababu ya kuwathaminisha, kuwapa haki ya msingi hawa vijana. Hilo ndo lengo la kwanza kabisa. Lakini sio tu kudance, tunamkutanisha kijana na fursa, tunamkutanisha kijana na mbinu mbalimbali. Kwenye kupitia Pamoja Dancers, tunamkutanisha kijana na viongozi, kijana na taaluma. Pamoja Dancers sio jukwaa dogo, na msimu wa kwanza huu tunafanya Singida, lakini Mungu akitupa nguvu mwakani tunalitanua zaidi ya mikoa sita. Zaidi ya mikoa sita tunafanya hivyo. Kwa hiyo tunaomba sana watu watushike mkono na watuunge mkono. Kama walivyoona vipaji vipo, Singida inacheza.
Kwa majina ninaitwa Fortunata Leonard Kisendi, ni mtumishi na mlezi kutoka chuo cha VETA Singida. Kimsingi wazo hili la kuwakusanya vijana kwa ajili ya kuonesha vipaji vyao ni wazo zuri sana. Vijana wanapenda kutambuliwa, wanapenda kuthaminiwa, na kwa kweli kwa kuwaleta hapa pamoja wamepata thamani kubwa. Na tupende kushukuru kwa mwasisi wa hili wazo Mr. Baraka, afisa tawala wa Singida DC. Kwa kweli amepata wazo makini sana na wazo linalowagusa vijana moja kwa moja. Kwa maana hiyo tumeona leo vijana wameonyesha vipaji vyao na wamejisikia vizuri. Unajua sehemu kama hizi vijana wanapata nafasi ya kurefresh, wanapata nafasi ya kushare mambo mbalimbali. Kwa hiyo kwa kweli vijana wamefurahi, kumekuwa na vibe kubwa. Mbali ya kuonyesha vipaji vyao, wamekuwa na wakati mzuri wa kula nyama choma, wamebadilishana mawazo. Kwa hivyo kwa kweli hili jambo limekuwa zuri na tunaishukuru serikali yetu ya mkoa ikiongozwa na mkuu wetu wa mkoa Mama Halima Dendego kwa kuruhusu jambo kama hili lifanyike na vijana kupewa fursa ya kuonyesha vipaji vyao.
Mimi naitwa Mwalimu Robert Mtinga, ni katibu wa elimu makada ya Manispaa Singida, pia ni mlezi katika wanafunzi ambao wako sekondari na shule ya msingi, ambao wanafunzi tunawafundisha uzalendo, tunawataka kwamba waweze kujitegemea. Na katika siku ya leo tunamshukuru sana Mr. Baraka kwa kuanzisha tamasha ambalo ni muhimu sana kwa vijana. Vijana wanapata fursa kuonyesha vipaji vyao ambavyo vimeweza kujitegemea badala ya kuzurura mitaani wakijifunza vyuo na wengine ambao wako nje ya mfumo, basi kwa kupitia tamasha hili watapata fursa kuonyesha vipaji na watapata faida katika maisha yao ya kila siku.
Kwa majina naitwa Margaret Mgazija. Kinachotupa faida sana sisi hapa, yani sana sana kwa watu wa kike, yani tunapata ile kuonekana, maana unakuta wa kike kwanza tupo nyuma sana, sio kama tupo chini, yani tupo nyuma sana. Kwa hiyo unakuta yani kama hivi kiletwa mashindano kama hivi tunapata ile fursa ya kuonekana kwa upande wa wanawake. Hiyo inakuza kipaji cha kike kwa Tanzania. Na yani kwamba yani wadada tusikate tamaa sana, wadada tunaweza. Mimi mwenyewe ni dansa, madansa wa kike tuko wawili, kwa hiyo yani tupambane kuonekana, tufanye juhudi zozote.
Hao wamekuja kama kutukwamua sisi huko tuliko chini, kutupandisha juu.
Kwa kwetu bwana, tumeletewa fursa kama hii ya dance competition. Kifupi bwana, sisi kama dancers, kitu kama hichi kinaweza kusaidia tunapata ajira kwa vijana. Kama vijana walioko mitaani wataweza kuwa wanapata ajira na kuperform katika masteji mbalimbali na kujipatia kipato. Kwa hiyo fursa kama hii inaweza ikatuinua kiuchumi kwa vijana ambao wako mitaani ambao hawana kazi za kufanya.
Naitwa Janet, Singida Agency Classical Crew, I mean Singida Pamoja Dancers. Tumeiandaa kwa ajili ya kuonyesha vipaji kwa vijana na kuonyesha ni namna gani vijana wana nguvu na wana uwezo wa kusimamisha taifa. Kwa Singida hiki kitu hakijawahi kutokea, na nadhani tulipokianzisha hivi kinaweza kunyanyua vijana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mambo mengi sana yanafanyika hapa, lakini mengi sana hayahusishi vijana. Kwa sababu tunaona mtiririko wa mambo mengi unaendelea, lakini vijana hawana kipaumbele sana kama ambavyo wanatoa kwa watu wengine. Kwa hiyo sisi tumeanzisha hichi kitu ili kufanya vijana wawe karibu, watengeneze kitu ambacho ni cha umoja na kitakachofanya wainuke zaidi kwa kiuchumi, kiakili au kwa namna moja ama nyingine.
Na mimi naitwa Sweet Poison natoka kundi zima la Team Chronics. Lakini kuhusu jukwaa hili la leo, sisi tumelipokea vizuri na tuna imani hili jukwaa kuna sehemu litatufikisha, kwa sababu Singida entertainment yake iko chini sana. Yaani katika mikoa ambayo entertainment iko chini ni Singida. Sio kwa wasanii, sio kwa dancers, sio kwa watu wa comedy. Yaani nikizungumzia entertainment namaanisha entertainment nzima iko chini. Tutakuja tuvionyeshe hapa na watu wataona kabisa kwamba Singida kuna dancers, Singida kuna wasanii, Singida kuna watu wa aina tofauti tofauti ambao wako na vipaji. Lakini ukiangalia hawa waimbaji na dancers ni watu ambao kidogo wanategemeana. Kwa hiyo unaweza nikasema msanii anaimba, nyuma dancers wanacheza, inaleta picha nzuri. So mimi naona hii fursa tutaitumia vyema.